Naitwa Roida Andusabile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. BRELA tunashiriki katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa, ikiwa ni mwendelezo wa kuhamasisha wadau mbalimbali na kuwahimiza kusajili alama za biashara, kusajili majina ya biashara na kusajili makampuni, kusajili viwanda vidogo, kupata leseni ya biashara kundi A, pia kupata leseni ya viwanda. Kwa hiyo huduma mbalimbali tunazitoa hapa ili wadau kama endapo wanapata shida katika kusajili. Unajua tunafanya usajili kwa njia ya mfumo. Kwa wale wanaopata changamoto yoyote tunawafanyia usaidizi hapa. Kama mnavyoona kuna wadau mbalimbali wako hapa ambao tunawapatia huduma, na mbali na hiyo wengine wanapata elimu, maana wengine hawajui BRELA ni nini. Kwa hiyo kwa kufika hapa inawasaidia wao kujua BRELA ni nini na tunafanya nini. Na kwa mwaka huu tumekuja kitofauti kidogo. Tuna mabanda kama manne hivi ambapo tunashiriki. Banda la kwanza ndo hili ambapo tupo, ambalo liko ndani, nje ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Na katika banda hili limegawanyika sehemu mbili. Kuna banda la huduma za jumla na banda lingine linahusika na masuala ya miliki ubunifu. Masuala ya miliki ubunifu bado uelewa wake ni mdogo sana hapa nchini. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukawa na banda maalum ambalo litazungumzia au litatoa elimu kuhusu masuala ya miliki bunifu. Tunasema masuala ya miliki bunifu, kuna wavumbuzi wengi hapa nchini, kuna watu wanavumbua vitu mbalimbali lakini hawajui kulinda zile vumbuzi zao. Yaani mtu amevumbua basi anaendelea na maisha. Kumbe anapolinda ile vumbuzi zake kwa kusajili BRELA itamwezesha kunufaika zaidi na ile vumbuzi yake. Kwa hiyo ndio tunawahamasisha. Maana tuna wasomi wengi hapa Tanzania ambao wanavumbua vitu mbalimbali lakini hawajui waende wapi. Wakati kumbe kuna BRELA ambayo iko kwa ajili yao kwa kusaidia wao kusajili hizo vumbuzi zao ili nao waweze kunufaika na hizo vumbuzi zao. Mbali na Sabasaba pia tumekuwa tukipita kwenye hivi vyuo vya ufundi kutoa elimu hiyo kwa wadau ambao ni wanafunzi ambao wanahusika na masuala ya vumbuzi mbalimbali kwamba ni muhimu wakasajili vumbuzi zao. Lakini tumeona hiyo haitoshi, tuwe na banda maalum hapa Sabasaba la kutoa elimu hiyo. Na pia tutakuwa na mashuhuda ambao wamefanya vumbuzi mbalimbali na kunufaika na vumbuzi zao, kwa maana kwamba wanakuwa wamezilinda vumbuzi zao kisheria na wananufaika kutokana na hizo vumbuzi zao. Kwa banda lingine ambalo tunashiriki ni kwenye banda la kliniki ya biashara ambalo liko ndani ya banda la Kilimanjaro. Pia kuna mtaalamu pale ambaye anatoa usaidizi kwa wale ambao wanapata changamoto yoyote kwenye mfumo. Mbali na hilo pia tuna banda ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Vile vile tunatoa huduma za papo kwa papo. Wadau wanaotembelea banda lile wanapata huduma hizi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahamasisha wadau au wananchi wote kupita katika mabanda yetu yaliyopo humu ndani ya maonyesho ya Sabasaba. Waje kwa wingi, watapata huduma zote bila matatizo yote.